Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Today is part 2 of Your Redeemer Lives.
Leo ni sehemu ya pili ya Mwokozi wako yu hai, sehemu ya pili.
Part 2. Last week it was part 1.
Wiki iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza, leo ni sehemu ya pili.
Today is part 2. My message to the world is this: Your Redeemer is alive.
Message yangu kwa ajili ya dunia ni kwamba Mwokozi wako anaishi, wala usiwe na wasiwasi, usiogope chochote kitakachotokea, hautakiwi kuwa na woga, kwa maana Mwokozi wako yu hai.
Don't be scared. Don't be afraid. Whatever happens, don't be afraid. For your Redeemer is alive. Amen.
Amen.
Today again, we are going to pray for Tanzania and our president.
Leo tena tunaenda kuombea ajili ya Tanzania na kwa ajili ya rais wetu.
I have realized that many people are speaking bad things against him.
Nimegundua kwamba kuna watu wengi ambao wanaongea vitu vibaya juu ya rais wetu.
As a church, we are going to pray again for Tanzania and the church and him.
Sisi kama kanisa tunaenda kumwombea tena kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya kanisa na yeye pia.
This is because the whole world wants to be unified, even when it's against the Lord.
Hii ni kwa sababu dunia nzima inataka iungane, hata pale ambapo iko kinyume na Mungu.
But people of God, we must stand firm in our faith.
Lakini watu wa Mungu lazima tusimame imara katika imani yetu.
Now today, we are going to learn that there are weapons of the devil.
Sasa leo tunaenda kujifunza kwamba kuna silaha za mwovu, silaha za adui.
Silaha za adui. Now the weapons of the devil, when they come, like this time, the safety place
Sasa silaha za adui pale ambapo zinakuja kama kipindi hiki, sehemu salama ni kwa Mwenyezi Mungu.
is to the Lord. Last week, we read that the name of the Lord is a strong tower.
Wiki iliyopita tulisoma kwamba jina la Bwana ndio ngome imara.
We learned last week.
Tulijifunza last na ninasema leo
And I'm telling you today that it is the name of the Lord.
kwamba ni jina la Bwana, kwamba ni jina la Bwana ndio ngome imara.
It is the name of the Lord that's the strong tower. Not other names, not another name, but the name of the Lord.
Haya majina mengine sio jina lingine, lakini jina la Bwana. Amekuja.
Listen very carefully.
Nisikilize kwa makini.
The words I'm going to say are not my words.
Maneno ambayo ninaenda kusema sio maneno yangu mimi, bali ni maneno ya Bwana.
They are the words of the Lord. The word of the Lord in chapter 54,
Neno la Bwana katika sura ya 54
verse 17.
mstari wa 17.
I want you to go there.
Nataka ufike hapo, nataka uende hapo.
I want you to go there. Now the word says, verse 17, no weapon formed against you
Sasa neno linasema mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa.
shall prosper. I repeat again, no weapons formed against you shall prosper.
Narudia tena, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
I repeat again, no weapon formed against you shall prosper.
Narudia tena, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Listen, my friend.
Nisikilize rafiki yangu,
Corona is a weapon of the devil.
Corona ni silaha ya shetani.
The only way to stand against it is by prayer and fasting.
Njia pekee ya kuweza kusimama imara dhidi yake ni kwa maombi na kufunga.
If you are locking yourself inside
Kama umejifungia ndani na unanisikiliza,
and you are listening to me, believe these words.
amini maneno haya kama ninavyosema kwamba hakuna silaha ambayo itakushika, lazima useme amina.
As I declare that there's no weapon that shall touch you, you should say amen. And listen to me.
Nisikilize,
The spiritual creatures,
viumbe vya kiimani,
viumbe vya rohoni, they can take any form,
viumbe vya rohoni vinaweza vikachukua nafsi yoyote, vinaweza kuchukua umbile lolote.
any form. That's why the angels can take a form of man.
Ndio maana malaika wanaweza kuchukua umbile la mwanadamu.
That's why Jesus said, entertain guests.
Ndio maana Yesu alisema,
Entertain visitors.
kwamba muweze kuwapokea wageni, wapokeeni wageni,
Wapokeeni wageni. Because by doing so, you will entertain angels.
kwa sababu kwa kufanya hivyo mtaweza pia kuwapokea malaika.
That means angels are spiritual creatures.
Hiyo ina maana kwamba hata malaika ni viumbe vya roho,
They can take a form of men.
wanaweza wakachukua maumbile ya kibinadamu.
That's why you sleep at night and you hear rats, rats on the roof.
Ndio maana unalala usiku na unasikia panya panya wakiwa juu ya dari,
But during the day, there are no rats.
lakini mchana hakuna panya, au sio panya.
Those are not rats. They are evil spirits.
Hizo ni roho za kishetani.
Now the evil spirit has taken the form of Corona
Sasa roho za kishetani zimechukua umbo la kuona ili kuweza kuitishia dunia.
to threaten the world. The only way to defeat them is by the fire of the Holy Spirit.
Njia pekee ya kuweza kuwapiga ni kwa kutumia moto wa Roho Mtakatifu, kwa kutumia moto wa Roho Mtakatifu, kwa kutumia moto wa Roho Mtakatifu, ni kwa kutumia moto wa Roho Mtakatifu.
Is by the fire of the Holy Ghost. Is by the fire of the Holy Spirit. Is by the fire of the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says, no weapon.
Biblia inasema hakuna silaha.
It doesn't say some weapons, but it says no weapon, no weapon.
Haisemi kwamba baadhi ya silaha, lakini inasema hakuna silaha, hakuna silaha.
This is to say, all the weapons, all of them, those now and those to come, shall not
Hii ina maana kwamba silaha zote ambazo zipo sasa, ambazo zitakuja, hazitofanikiwa, hazitofanikiwa, hazitofanikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
prosper in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Now this is the foundation.
Sasa huu ndio msingi na nakupa
I'm going to give you two more words
maneno mengine mawili,
and we're going to pray again.
alafu tutaenda kuomba.
The Bible says, those who pray should not stop praying.
Biblia inasema wale ambao wanaomba hawatakiwi kukoma, hawatakiwi kukoma kuomba, wanatakiwa kuomba mpaka Yerusalemu itakapoachiliwa, na tutaomba mpaka Tanzania itakapokuwa huru.
They should pray until Jerusalem is free. And we will pray until Tanzania is free. We will pray until Africa is free.
Tutaomba mpaka Afrika itakapokuwa huru, na tutaomba kwa ajili yako pia.
And we will pray for Europe also. We will pray for America also.
Tutaomba kwa ajili ya Marekani pia, tutaomba kwa ajili ya China pia.
We pray for China also. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We are now going to read 1 John
Tunaenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana
chapter 5,
sura ya 5 mstari wa 18, mstari wa 18.
verse 18. Verse 18. Please go there because I want us to read together.
Tafadhali nenda huko kwa sababu nataka tusome pamoja.
I want us to read together.
Nataka tusome kwa pamoja.
I want us to read together.
Nataka tusome kwa pamoja.
After this word, the Holy Spirit tells me we should go back to Isaiah 54
Baada ya neno hili, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba tutarudi katika kitabu cha Isaya sura 55 na kuomba.
and pray and pray. Now the word says, verse 18, we know that
Sasa neno linasema mstari wa 18, twajua ya kuwa
whoever is born of God
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
does not sin, but he who has been born by God
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda,
keeps himself, and the wicked one
wala yule mwovu
does not touch him.
hamgusi,
Does not touch him.
hamgusi.
I repeat that part. And the wicked one does not touch him.
Nitarudia tena, bali wala yule mwovu hamgusi,
The wicked one shall not touch him.
yule mwovu hamgusi.
Now this one says, there are people born of God, and there are people born of men.
Sasa neno hili linasema kwamba kuna watu ambao wamezaliwa na Mungu na kuna watu ambao wamezaliwa na binadamu.
Those that are born of God,
Wale ambao wamezaliwa na Mungu, yule mwovu hawezi kuwagusa.
the evil shall not touch them. The Bible says, those that are born God, the wicked ones shall not touch them.
Biblia inasema Wale ambao wamezaliwa na Mungu, yule mwovu hawezi kuwagusa, hawezi kuwagusa.
Shall not touch them. If you are born of God, I declare today that the evil shall not touch you.
Kama wewe umezaliwa na Mungu, ninatangaza leo kwamba yule mwovu hatakugusa, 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 hatakugusa.
Shall not touch you. Shall not touch you. Shall not touch you. Shall not touch you. Those that are born of God, receive the word, receive the prophecy, receive the word, receive the prophecy, receive the word, receive the prophecy.
Wale ambao wamezaliwa na Mungu, pokea neno hili, pokea nabii hii, pokea neno hili, pokea neno hili, pokea neno hili.
The prophecy is the evil shall not touch you.
Wala mwovu hatakugusa, wala mwovu hatakugusa,
Evil shall not touch you. Evil shall not touch you.
wala mwovu hatakugusa.
Receive the prophecy.
Pokea neno hili, pokea utabiri huu, hakuna atakayekugusa, hatakugusa.
Receive the prophecy. It shall not touch you. It shall not touch you. Now Holy Spirit reminds me to go back to Isaiah 54.
Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba turudi katika kitabu cha Isaya sura 55, turudi katika Isaya sura 55 mstari wa 55.
To go back to Isaiah 54, verse 17, and pray. Hallelujah.
Haleluya.
So I am reminded I am reminded by the Holy Spirit that we have to go back and pray and pray.
Kwa hiyo ninakumbushwa na Roho Mtakatifu kwamba inabidi nirudi kuweza kuomba ili niweze kuomba, na tunaenda kuomba
And we are going to pray using verse 17.
kwa kutumia mstari wa 17.
I'll read the whole verse.
Nitasoma mstari wote.
The best thing,
Kitu cha muhimu zaidi, chukua mstari huu ufanye uwe wa kwako, ufanye uwe wa kwako.
take this verse, make it yours. Make it yours. As we pray, we are going to pray one for Tanzania, two for our government and the president,
Pale ambapo tutakuwa tunaomba, pale ambapo tutaenda kuomba, tena kuomba kwa ajili ya Tanzania, pili kwa ajili ya serikali na rais wetu, tatu kwa ajili yako.
and for yourself. Those that are watching
Wale ambao mnaangalia sasa hivi na ambao mtaangalia baadaye, Biblia inasema hakuna silaha
now and that will watch later. The Bible says, no weapons that's formed against you shall prosper.
ambayo itafanyika kwa ajili yako ambayo itafanikiwa, na kila ndimi
And every tongue which raises against you
ambayo itainuka kwa ajili yako, kwa ajili ya
in judgment, you shall condemn.
utaipinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's talk about this verse before we pray.
Ngoja tuongelee mstari huu.
The Bible says,
Biblia inasema
no weapon that shall be formed against me that shall prosper.
hakuna silaha ambayo itafanyika juu yangu ambayo itafanikiwa.
This is to say, there are weapons formed against you.
Hii ina maana kwamba kuna silaha ambazo zinafanyika juu yako.
Amen.
Amen.
It means there are weapons.
Inamaanisha kwamba kuna silaha, silaha nyingi, sio moja, sio mbili, silaha nyingi.
Many weapons. Not one, not two, many weapons. So the Bible says, all the weapons that will be formed against you shall not prosper.
Sasa Biblia inasema silaha zote ambazo zinafanyika juu yako hazitofanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to understand that there are weapons.
Nataka uweze kuelewa kwamba kuna silaha leo, jana na kesho pia.
Today, yesterday, and tomorrow. But the word says, this is the promise.
Lakini neno linasema hii ni ahadi, hii ni ahadi.
This is the promise. Tell your neighbor, this is the promise.
Mwambie jirani, hii ni ahadi.
Now the promise must be fulfilled.
Sasa ahadi lazima itimie.
So the Lord promises
Sasa Bwana anaahidi
that all the weapons that will be formed against you shall not prosper.
kwamba silaha zote ambazo zitafanyika juu yako hazitafanikiwa zote.
All of them. Now your work is very easy.
Sasa kazi yako wewe ni rahisi sana, ni kumwambia Mungu kwamba wewe ulisema kwamba silaha zote ambazo zimefanyika juu yangu mimi hazitofanikiwa, na Bwana na atakumbuka, atakumbuka kwamba ni kweli nilisema hivyo, kwamba nilisema hivyo.
Is to tell God that you said, all the weapons that are formed against me shall not prosper. And the Lord shall remember, shall remember that yes, it's true. I say, I say, hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible says, after the weapons have been formed,
Sasa Biblia inasema baada ya silaha kuwa zimefanyika,
there are going to be words spoken against you.
kutakuwa na maneno ambayo yataongelewa juu yako,
There are going to be words spoken Against you
Kutakuwa na maneno ambayo yataongeleka juu yako
by your enemies.
kutoka kwa adui zako, kutoka kwa adui zako, kwamba adui zako
By your enemies. That your enemies are going to speak evil words.
wataongea maneno maovu.
Remember I said the enemies are speaking evil words for Tanzania.
Kumbuka kwamba nilisema maadui wanaongea maneno mabaya juu ya Tanzania,
They are speaking evil words for the church.
wanaongea maneno mabaya juu ya kanisa,
They are speaking evil words for the president.
wanaongea maneno mabaya juu ya rais.
Now the Bible says,
Sasa Biblia inasema, Biblia inasema
every tongue every tongue that raises against you to speak evil words,
kila ulimi ambao utainuka juu yako ili kuweza kunena maneno mabaya,
to speak evil words, that tongue you shall condemn.
ili kuweza kunena maneno mabaya, ulimi huo utahukumu, utahukumu.
You shall condemn. Now today, we are going to declare that every weapon formed against every one of us,
Sasa leo tunaenda kutangaza kwamba kila silaha ambayo inafanyika juu ya kila mmoja wetu, ambayo inafanyika juu ya rais wetu,
formed against the president, formed against Tanzania, shall not prosper.
ambayo inafanyika juu ya Tanzania haitofanikiwa.
And we are going to pray and condemn every tongue that speaks evil against you, against Tanzania, and against our president.
Na tunaenda kuomba na kuhukumu kila ndimi ambayo inaongelea uovu juu yako, juu ya Tanzania na juu ya rais wetu.
Yes, we are going to pray.
Ndio, ndio tunakuomba, ndio tunakuomba.
We are going to pray. This is our country.
Hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu, hii ni nchi yetu.
This is our country. This is our country. I am telling you, the Lord will lift Tanzania.
Nakwambia kwamba Mungu atainua Tanzania, Mungu atainua Tanzania juu juu na juu zaidi.
It will go higher and higher. Higher and higher. We are going to pray.
Tunaenda kuomba.
Now listen.
Tusikiliza
The third part of this verse,
mstari wa sehemu ya tatu ya mstari huu inasema
it says, this is the heritage
kwamba huu ndio urithi,
of the servants of the Lord.
huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
This is the heritage of the servant of the Lord.
Inasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Now the servants of the Lord, they have heritage.
Sasa watumishi wa Bwana wana urithi, na urithi ni kutangaza kwamba neno la Bwana lazima itafanikiwa, na urithi ni kwamba kuhukumu kila ndimi ambayo inaongelea.
And the heritage is to declare that the word of the Lord be fulfilled. And the heritage is to condemn every tongue that speaks evil against you. It is time to pray.
Ni muda wa kuomba sasa.
Let us have faith in the Lord and his word.
Tuwe na imani juu ya Mungu na neno lake.
No weapon.
Hakuna silaha.
There are many weapons.
Kuna silaha nyingi sana, kuna silaha nyingi sana, silaha nyingi, lakini
There are many weapons. Many of them. But the Lord says, none of the weapons shall prosper.
Bwana anasema hakuna silaha ambayo itafanikiwa, hakuna.
None of them. And I declare today, I declare today, every man and a woman present here, watching this program, no weapon shall prosper against you.
Na natangaza leo ya kwamba, natangaza leo ya kwamba kila mwanaume na mwanamke ambaye yupo hapa, ambaye anaangalia sasa, hakuna silaha ambayo itafanikiwa juu yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Now lift your hands as I begin to pray, and you can join me.
Inua mikono yako juu tunapoenda kuomba.
Lift your hands as I pray.
Inua mikono yako juu,
Lift your hands as I pray.
inua mikono yako juu kama unaenda kuomba.
Father, in the name of Jesus,
Bwana, katika jina la Yesu Kristo,
the finisher of my faith, the finisher of my faith, I come to you, Lord.
malizaji wa imani yangu, nakuja kwako Bwana, nakuja kwako Bwana nikiwa na imani thabiti, nikiwa na imani thabiti kama mtumishi wako, nikiwa na nguvu na mamlaka
I come to you, Lord, with full of faith, full of faith, as your servant, with the power and authority and dominion to declare your words, that every person lifting up his and her hands,
natangaza kwa maneno lako kwamba kila mmoja ambaye ameinua mikono yake
and those watching now and who will watch later this program
na wale ambao wanaangalia sasa na wale ambao wataangalia baadaye katika programu hii, katika majumba yao,
in their house, every evil
kila ovu
that is dedicated against them
ambayo limetengenezwa kwa ajili yao
shall not
Haitowadhuru.
I declare every weapon
Ninatangaza sasa kila silaha
made against them shall not prosper, shall not prosper.
ambayo imetengenezwa kwa ajili yao haitofanikiwa, haitofanikiwa katika jina la Yesu, haitofanikiwa, haitofanikiwa, haitofanikiwa.
In the name of Jesus, shall not prosper, shall not prosper, shall not prosper. I declare holy angels, holy angels, to come down, to come down, and minister, and minister, and minister, and defeat every weapon, and defeat every weapon of the devil against every man and woman,
Ninatangaza sasa malaika, malaika watakatifu waweze kushuka sasa, waweze kushuka sasa, na waweze kusimamia, waweze kuwepo hapa, waweze kusimamia kila saa, waweze kukamata kila saa, kila saa ya uovu ambayo imeweza kwa kila mmoja wenu hapa,
every man and woman,
kwa ajili ya kila mwanaume na mwanamke, kila saa ambayo kwa ukuu na kwa mamlaka ambayo nimepewa
every weapon by the authority and power that have been given in the name of Jesus Christ, I declare every weapon of sickness
kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kila silaha ya magonjwa
be dead in the name of Jesus.
itoke kwa jina la Yesu Kristo,
Be consumed by fire.
iweze kuteketezwa kwa moto, teketea kwa moto,
Be consumed by fire. Be consumed by fire.
teketea kwa moto,
Be consumed by fire.
teketea kwa moto, teketea kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Be consumed by fire. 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 In the name of Jesus. Now we want to pray.
Tunaenda kuomba sasa.
We are going to pray first for Tanzania.
Tunakuomba kwanza kwa ajili ya Tanzania, alafu tunakuomba kwa ajili ya serikali na kwa ajili ya rais, alafu tunaenda kuomba kwa ajili yenu nyote pamoja.
And then we are going to pray for the government and the president. And then we are going to pray for all of you together. Amen.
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 Because Tanzania is a Swahili-speaking country and God hears Kiswahili, we shall pray in Kiswahili.
Kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo inaongea Kiswahili na Mungu anasikia Kiswahili. Tutaomba kwa Kiswahili.
Hallelujah. The God hears Kiswahili.
Haleluya. Mungu anasikia kwa Kiswahili.
We are now going to pray in Kiswahili so that there is no confusion.
Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa Kiswahili ili hakutakuwa na kuchanganyana, hakutakuwa na kutoelewana.
There is no confusion. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka katika ulimwengu wa roho, mamlaka ya mwana wa Mungu, mamlaka ya kutangaza jambo likatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nachukua mamlaka katika ulimwengu, mamlaka ya mwana wa Mungu, mamlaka ya kutangaza jambo likatokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa, kila silaha itakayofanyika kwa ajili yetu haitafanikiwa.
Imeandikwa, imeandikwa, kila saa itakayofanyika kwa ajili yetu haitafanikiwa.
Tunatangaza kila silaha itakayofanyika kwa ajili ya Tanzania haitafanikiwa.
Tunatangaza kila saa itakayofanyika kwa ajili ya Tanzania haitafanikiwa.
Kila silaha itakayofanyika kwa ajili ya Tanzania haitafanikiwa.
Kila saa itakayofanyika kwa ajili ya Tanzania haitafanikiwa.
Kwa jina la Yesu tunaagiza moto toka mbinguni, moto toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni, toka mbinguni.
Kwa jina la Yesu tunaagiza moto kutoka mbinguni, moto kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, tunateketeza, tetea, tunateketeza, tunateketeza kila saa, tetea, tetea
Tunateketeza kila silaha ya adui, kila silaha ya shetani, kila silaha ya mizimu, ya magonjwa, ya korona, ya korona, tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu.
ya korona, tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu, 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 tunaagiza moto kutoka mbinguni, kutoka mbinguni, tukayatumie Tanzania, tukayatumie Tanzania, magonjwa yote, mikosi yote, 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 teketee kwa moto kwa jina la Yesu, teketee kwa moto kwa jina.
Tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Tunateketeza kwa moto kwa jina la Yesu. Tunaagiza moto toka mbinguni, toka mbinguni, ukaiatamie Tanzania, ukaiatamie Tanzania, magonjwa yote, mikosi yote, aibu yote, balaa yote ikateketee kwa moto kwa jina la Yesu, ikateketee kwa moto kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunataka kuomba kwa ajili ya serikali yetu na rais wetu. Amesema na Bwana, lazima tuiombee serikali yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu tunasimama kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya rais wetu ambaye msimu huu amesimama na wewe Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu tunasimama kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya rais wetu ambaye msemo huu amesimama na Baba, tunaagiza kila saa itakayofanywa kwa ajili yake, tunaagiza
Baba, tunaagiza kila silaha itakayofanywa kwa ajili yake, tunaagiza isifanikiwe, Hakuna silaha itakayofanyika kinyume na yeye itakayofanikiwa. Kwa jina la Yesu tunatangaza hakuna silaha itakayofanikiwa. Silaha ya aibu, silaha ya umasikini, ya kushindwa haitafanikiwa, ya kumtia hofu haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tunataka tuombe kwa ajili ya kila ulimi uliosimama kinyume na Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu, kila ulimi, kila ulimi wa wazungu na Waafrika na Waarabu na wasio na rangi na mashetani uliosimama kinyume na Tanzania, kinyume na rais wetu, kwa mamlaka tuliyopewa katika roho, tunahukumu kuwa mkosa, tunahukumu kuwa mkosa, tunahukumu kuwa mkosa, tunahukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, kwa jina kila ulimi, kila ulimi
Mabaya hayataipata Tanzania, mabaya hayatampata rais wetu, mabaya hayataipata serikali. Tunatangaza kwa mamlaka tuliyopewa katika Kristo, mamlaka isiyoshindwa, mamlaka isiyoshindwa ya kwamba mabaya hayataipata Tanzania, mabaya hayatampata rais wetu katika jina la Yesu Kristo.